Haya, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ule wakati umewadia sasa. Tunazungumzia masala ya ulaghai ndani ya mapenzi. Kuna mmoja hapa amesema kwamba bwanake alikuwa akimwambia kwamba yeye anafanya kazi na shirika la umeme KPLC, akaja kugundua kumbe ni fundi wa redio.
Wa redio.
Akasema ajui afanye nini sasa.
Lakini sasa pia fundi wa redio pia ataleta pesa nyumbani.
Kazi ni kazi.
Kwa hivyo mimi naona kama kazi ni kazi.
Ndio mada tunayozungumzia jioni ya leo, Bi Msafwari, maanake imeonekana ya kwamba siku hizi mambo ni kuhadaiana, hakuna anayesema ukweli. Kila mtu atasema mimi basi mimi nafanya kazi ni secretary kwenye ofisi fulani, kumbe nasonga nyele.
Kwa kweli kama watu wamependana, inafaa watu waambiane ukweli, kwa sababu hili jambo la mtu kusema urongo alafu baadaye lije ligunduliwe huwa linaleta machungu mengi sana. Kwa hivyo ni vizuri kabisa msichana kama amependana na mvulana waweze tu kuelezana ukweli, mtu aseme pale anapofanya kazi, maanake hili jambo la kazi sana ndio huwa la danganya, kama kwamba yani mtu yuaolewa na pesa, badala ya kusema kwamba mtu anaolewa na mapenzi, anaolewa na pesa. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuwauliza wasichana wale ambao wako nyumbani na vijana wanaonisikiza, ni vizuri kuambiana ukweli. Kuna wengine udanganyana mpaka nyumba, ukapelekwa nyumba mahali pengine akakwambia kwamba hapa ndio kwetu na si kwao. Na kuna wengine udanganyana majina, kama kwa mfano utasikia mtu akisema mimi mamangu ni Bi Msafwari. Hata nikija nikiulizwa msichana jina, kwa kweli simjui jina. Utakuta kwamba hata juzi kwanza ninavyozungumza kitu ni kitu niliulizwa juzi kwamba nina mtoto wako anaitwa Joyce. Mimi nikasema mimi mwenyewe naitwa Joyce, nitakuwaje na mtoto anaitwa jina langu mimi mwenyewe? Kwa hivyo utakuta kwamba kuna wengi hutumia urongo wa kutaka kama ni kuona kama ni sifa ama ni majina, majina ama jina la mtu mkubwa ukawa atembea nalo.
Atapata kitu.
Ni vizuri tu mtu kusema ukweli, maana hata ukisema kwamba kwa mfano wewe ni mtoto wa MP, wakati wa mahari sasa atakana yule MP ameketi pale. Kwa hivyo ni vizuri kujulikana kule kwenu ulipotoka.
Yeah.
Mimi sioni kuna ubaya mtu kukujua vile ulivyo. Ni vizuri kujulikana vile vile ulivyo.
Haya, Mkala, manake watu wengi hapa wameelekezea lawama wanaume.
Naam.
Je, ni nini haswa huchangia wanaume kuwa na tabia kama hizi?
Wanaume wanadanganya, kudanganya.
Atakwenda kodishe koti akwambie kwamba asuti haswa, akwambie mimi jamani nafanya kazi katika mahali fulani, akakodishe na gari, aje kuonyesha kwamba ana gari na nini na nini. Ni mambo gani wanachangia mwanaume kufanya jambo kama hili?
Kusema uongo.
Unajua, kwanza naweza kusema kwamba hivi vipindi ambavyo vinapeperushwa katika vituo vya runinga kama Citizen, hivi vipindi vya sabuni soaps ambazo wanawake wanavipenda sana. Wewe unaona watoto wa kiume kule Mexico, yule ana pesa zake, yajua kupenda kiasi ya kwamba mtoto wa kike ndio picha anayoichora katika fikra zake.
Hujui kupenda.
Unaona, sasa huyu mtoto wa kiume akija akizuka akimwona huyu mtoto wa kike amempenda kwa muonekano, atakamtie moyoni, lakini unajua huyu haingii kwa sababu hii ndio daraja aliyoko. Kwa hivyo kwanza acha nikajifananishe na hii daraja ili ng'oe mtu, unaona, ili mradi mpate yule mtu ninayemtaka. Sasa urongo kama huu, na tusisingizie wanaume tu, hata wanawake huvifanya hivi. Akaona mwanamume mtanashati, mtu anatulia, mtu na pesa zake, lakini unajua wazi hawezi kutembea na mwanamke ambaye hadhi yake ni ya chini sana. Atasema wewe ufai kufanya kazi za nyumba, hufai kuwa na mimi. Lakini yuajieka naye ki CEO ili mradi aingie katika ngazi ya yule bwana. So yule bwana ajua wazi ukienda naye katika pati za wakubwa, yuenda na wakati, akizungumza yazungumza senti, basi yuafunguka, yuingia katika daraja lake. Vituko vitaanza kuonekana akiingia naye kwenye
Baadaye.
But
shughuli pevu sasa ya kuwasha kuwa mke.
Kumbe si udanganya sana.
Hasa ndio mimi nashangaa, je, basi tutakuwa na penzi la kweli jamani, Bi Msafwari?
Mimi naona litaleta tabu kwa sababu mtu ameona ameingia katika mazingira aliyoyadhania sio aliyoyakuta. Kwa hivyo lazima atabadilika, sio ataanza kuona wewe mwanzo uliniambia hivi na kuja kutana na hivi. Italeta vurugu, na si ajabu hapa njiani mmoja akapata wake mwingine.
Na kuna wengine pia ni driver, basi gari ni la mtu analipeleka, lakini akajifanya kabisa lile gari
Asema ni laki.
Lake.
ni lake. Sasa msichana akawa na kudanganyika kwamba lile gari ni la yule bwana, na kabisa akakubali kwamba ni la yule bwana, na kumbe lile gari ni la bosi wake. Maana kuna mabosi wengine wamewachia uhuru mfanyikazi, yani yule driver wake awe na gari. Sasa mwanamke akawa hajui, atakuwa akiambia watu kwamba ana gari, lakini baadaye akaonekana kwamba si lake. Mimi ningependa tu kuhimiza vijana wetu, tafadhali, kama unataka kuoa mwanamke ni vizuri tu kukua kwa msimamo wako wewe mwenyewe. Si vizuri kuzungumza makubwa yale ambayo wewe mwenyewe hauna. Kama kwa mfano unataka kumuoa msichana, wampeleka hoteli, waenda kumnunulia vyakula hotelini, kwa mfano kama ni chakula cha usiku shilingi 3000 na labda umechukua mkopo. Hali ukija ukifika nyumbani hakuna hata siku moja utaweza kumgharamia kumpeleka out na kwenda Kumlisha kile chakula cha 3,000. Kwa hivyo ni vizuri ukue vile vile wewe mwenyewe ulivyo. Mwanamke kama umempata, mwambie tu mimi huu ndio uwezo wangu, akupende vile ulivyo. Maanake tukiangalia mambo ya mapenzi, kuna yale mapenzi ya utoto, utajua kama haya ni ya utoto, na kuna yale ya kwamba umependa pesa, na kuna yale ya kwamba umemjua hana, lakini hata mkafanyaje yule yule hana, nampenda vile vile. Ni mchungaji wa ng'ombe, lakini nimeamua. Na huyu amesoma sana, akasema japokuwa huyu achunga ng'ombe kwetu, lakini mimi nimeamua na nimempenda yule.
Mapenzi hayo yako Bi Msafwari
Hata mimi nashangaa, maanake nashangaa pengine mara nyingi haswa kwa wasichana, wajua kila mtu ataka kuolewa na mwanamume ambaye kidogo kidogo ana mtazamo
Yako kabisa, yako.
ataweza kumsaidia.
wake, ana senti, maanake wewe hutaki kwenda kwenye tabu, au sio?
Hutaki kabisa.
Sasa basi
Kila mtu hataki kwenda kwenye tabu.
Kwenye shida.
Lakini sasa tokea ile kwamba umempenda pale alipo, wazazi wanakushangaa, alafu wewe mwenyewe unasema hata mfanyeje ni huyo huyo.
Unajua nina mifano miwili.
Haya.
Wachezaji wa soka wa kimataifa wenye kujulikana kina Messi. Kama Messi yule mtoto wa kike aliye naye, maana si mkewe, bado ni girlfriend. Na hii inaonyesha hawa wachezaji hawaamini hawa wanawake mpaka azae naye watoto wa 4, watatu na wakae naye kwenye nyumba kama miaka 15 ndio utaona wafunga ndoa.
Ndio utajua huyu.
Lakini ukiwapeleleza wachezaji wa soka wana pesa nyingi sana. Lakini mtu huoa baadaye, na akioa ataoa msichana ambaye anamjua toka kijijini. Lakini siku hizi utakutana kimjini mjini, na kuna misemo utasikia tumejuana kimjini mjini, kwa hivyo isiwe tabu kujuana kwetu. Kwa hivyo kutengana si shida pia. Maana tumejuana ghafla bin vu, unaona. Lakini tukijuana kitambo kidogo utaona Bi Msafwari aweza kuwa shahidi.
Kwa hivyo
Kitambo ilikuwa akija sema nataka kuolewa mama, lazima atataja kijana ambaye labda yuko mita 200 kutoka pale kwao, yuajulikana vizuri, yule yuwakufaa.
mashinani.
Hata saa ingine utasikia we Lulu, wewe huyu Rashidi huyu wakufaa. Utotoni tu, utani utani. Lakini kwa sababu gani? Unaona labda tabia zako na za yule zaoana.
Wakati wa mchezo wa kibe bado.
Unaona? Sasa hivi ndio vitu ambavyo kwa sasa hatuna. Tukiishi mjini watu wanachumbiana, lakini wanafichana kwao. Hata ukimuuliza kwao umeona mtu hataki kusema.
Hataki kusema.
Sasa najieka high class, high class, kumbe kukifiwa kwao hata kibanda hakuna.
Hakuna.
Unaona? Sasa haya ndio mambo,
Tukutane wapi? Watu wakutana stage ya basi
haya ndio mambo ya hofia.
Watu hukutana mahoteli wamekodisha wakaenda, lakini wakati kwenda kuzika watu wakabeba mkeka wakaenda tandika mkeka, maanake hakuna chochote kabisa, ukaenda ukashangaa. Kwa hivyo vitu vya kudanganya, mambo tutazungumzia kuhusu kudanganyana kwa watu kama hamjaoana.
Kwa hivyo lawama tuiweke upande gani sasa? Lawama ya kwamba huku kuhadaiana, lawama tunaiweka upande gani?
Ni makosa maanake sasa kama utanidanganya we ni manager na we ni messenger kwa mfano, alafu nikija zile pesa ambazo nilikuwa natarajia labda uko nazo hauna, na labda na huyu mwanamke pia alikuwa anafanya kazi, haina maana. Ni vizuri tu kusema yani mtu akupende vile ulivyo. Na mimi naona kama sijui ni kwa nini mwanamume udanganye yani, ama udanganye ukope kwa ajili tu ya mwanamke akaweze kukupenda. Ni vizuri ukaweze kuwa vile vile ulivyo. Mimi sioni ni kwa nini tudanganyane wakati kwamba tunaenda kuoana.
Akili ya leo, wajua akili ya leo ni akili korofi sana.
Ha.
Mtu yuko tayari kupata kitu anachokitaka kwa njia zozote, hata kama hazimpendezi Mungu wala mzazi wake.
Ni kweli.
Yuko tayari yani kufanya chochote. Sasa hili ndio linapelekea watu kwa waongo, wake kwa waume. Ingawaje waume wengi sana.
Ni wengi sana.
Wengi sana.
Ni wengi sana.
Wanaume ni wengi.
Waume wengi sana kwa hili. Maanake kama juzi ninaketi napiga story na jamaa na akaniambia na rafiki yake alikuwa yuatongoza msichana, lakini yule msichana msisitizo wake ni kwamba wasianze kuingia katika mahusiano mpaka waoane. Lakini jamaa anataka kuvifikisha haraka. Sasa akapiga kikao tu ghafla, wakaketi mahali tu mkawani, wenyewe wanatumia tumia vya kwao. Alafu sasa rafiki yake hapa kila saa yuokota simu, akiokota simu, vipi? Mimi nilimwambia ingize milioni 20 bana. Simwambia ingize 10 bana. Yeye hapana, mimi 20, kama hatoi 20 basi hata. Keti mara mara kidogo akizungumza mwambie yule bwana, msichana kwani vipi ansomea nini?
Weka chini.
Huyu amaliza university ansoma hivi lakini bado hajapata kazi. Wewe si ni CEO mzima. Sio mpa kazi kwenye kampuni yako wewe. Mbona hujampatia? Unaona? Sasa ikamfungulia milango jamaa akapata vyake vya njiani na hafanani na usio.
rahisi kiurahisi.
Unaona? Sasa ndio maana nasema waume katika hii mitindo wanzidi.
Aha.
Wengi sana jamani, tupunguze.
Kudanganya.
Basi wanawake nao pale tutie akili manake.
Ni mti akili sana. Yule jamaa ukimpata hamna anza kumjua jua mapema. Muandame andame.
Dalili sasa nzipi Mkala?
Tupe dalili basi Mkala, tupe siri.
Ofisini nitakuja kuchukua mimi siri ya
Siri ya hawa
Dalili ya kujua kwamba wewe hayumo.
wajua dawa
Huyu
utamwangalia
saa nyingine kwenye zizi la ule mume liepuke. Unajua muhimu sana kuliepuka, lakini ukimsikia yasema kwetu kutakuwa na hafla fulani, we ile hafla we nenda.
uende ukaangalia
Ndio mkwao kule, usiende kwake wakati hajakuoa.
kwao.
Maana ukienda kwake sasa uingia mtegoni hapo.
Manake kuna vitu atavipata na bado haijakuwa halali yenu, na kwake atakuwa shashiba iweza kuacha. Kwa hivyo afadhali ukisikia kwetu kumfiwa, mwanzo ukisikia kifo cha kwanza afadhali kiwe kifo. Kumfiwa twende ndio ukampe pole pole bana usili.
Ndo ujue kila mtu shangazi.
Ndio pale ndio basi nani alikuwa kupoza sana huyu?
Hapo ndo utajua.
Huyu ni rafiki yangu. Basi ndio wajulikana vile. Sasa ndio pia pale kwa ushapafahamu. Sasa hana budi ataanza kukwambia ukweli ukweli. Maana mkitoka pale kuna mjomba atasema basi mlete nyumbani. Kuna shangazi atasema basi mlete, mpe namba ya simu.
Aje aone.
Huko sasa ndio wajua hapa nikisema uongo, urongo nishashikwa.
Tutashikika.
Hiyo ndio silaha wanawake itumieni.
Na wale ambao washadanganywa, kama tumesikia amesema kwamba na wako ndani ya ndoa,
Sasa kama washadanganywa na wako ndani ya ndoa, sasa itabidi
Maanake kama huyu ambaye tuliweza kusoma, mmoja alidanganywa ni nurse, mwenzake akamdanganya kwamba yeye afanya kazi kwenye chemist. Kumbe mwenzangu kwa kuambiwa kama hao leta pen, leta Panadol tatu, leta Panadol.
leta hii kabisa
eke kwa karatasi.
Weke karatasi uletea customer.
diclofenac na Eurobin 40.
Diclofenac sasa kumbe yeye wakuleta dawa. Yosema ni nini? Yosema ni nini, ni mtu ni pharmacist.
Kumbe
Lakini ashaolewa sasa Bi Msafwari, na huyu ni nurse na akili zake itakuwaje?
Lakini uzuri huu bwana ana ujuzi.
Ujuzi wa kuleta Panadol.
Sasa huo ujuzi wa kuleta Panadol anajua madawa yote pale ndani. Sasa kwa sababu huyu ni nasi vizuri wameshashikana. Sasa huyu nasi kama wakitaka kufungua chemist wanaweza, manake nasi anaelewa na huyu ana experience.
Na fundi wa redio,
Wajua watu wasema akishamwagika hayazoeleki.
Huyu fundi wa redio,
Njoo.
lakini kazi ni kazi.
huyu fundi wa redio bora tu kuje unga ndani ya nyumba. Maanake nafikiri pale kwa redio hata sidhani kama hiyo workshop iko mahali inaonekana, kwa sababu huyu mwanamke angegundua mapema. Kwa hivyo ni vizuri kabisa huyo mwanamume alete zile pesa anazozipata ndani ya nyumba, maisha yaendelee. Maanake huwezi kuvunja uhusiano ukishaingia ndani ya nyumba, umeingia hata kama ulidanganywa bwana ni pilot na kumbe yuko uwanja wa ndege yuwafagia, itakubidi ukubali, maana ushaingia pale ndani.
Kwa hivyo Kanze, sijui kama umepata kusikia kama mimi kutokana na mdahalo huu, inamaanisha kwamba sote tunaolewa kwa ajili ya pesa.
Hivyo hivyo ndio si pale Kanze mwanzo wamesema ni kuonyesha kwamba mtu hawezi kukubali kuolewa mahali hakuna chakula.
Kwa hivyo sasa ndoa na senti.
Mpaka uone sana watu wanafuata pesa, lakini iliyoko vizuri ni watu wafuate mapenzi.
Wajua Lulu na Bi Msafwari, niseme kitu. Zamani ilikuwako watu wakiingia katika ndoa hakuna tabu, kwa sababu watoto ndio majembe ya shamba. Huo ndio ukweli. Ilikuwa kwa mwazaliwa, lakini mtoto ataanza kulimishwa bado ni mdogo sana.
Mdogo.
Shamba lipo, kwa hivyo yule yuwazaa kuzaa akijua hawa watoto watalima wenyewe, wazae kuzaliwe mahindi, kuzaliwe maharagwe, watapika wakila. Lakini sasa hii mambo ya kimjini.
Lakini sasa
Unaona, sasa gharama imekuwa juu kiasi ya kwamba mtu shamba lake ni huu ujira wako ulio mfukoni. Kwa hivyo haangalii tena udongo, yuangalia pesa zaingia ngapi. Sasa lazima aulize, ndio maana wanataka kuolewa, yuwafanya kazi gani?
Pesa lazima watu waangalie pesa.
Hata mke pia zingine wanataka kumuoa waulizwa ana shughuli ama aje tu akae hapa.
Hata wataka kumuoa lakini ataulizwa ana shughuli. Maanake sasa siku hizi kila mtu hataki kuwa yule ambaye hana chochote, anataka tu yule ambaye wale kuna wanaume wachache pia lakini wasiotaka wake zao wafanye kazi. Akasema kabisa wanawivu ni hata hivi vile wanasema ni
Wana wivu hao, waoga.
Ni waoga.
kweli, maanake ni waoga.
Aona mke.
Lakini kitu ambacho kinatakikana ni vizuri kila mtu akaweze kutafuta riziki. Ukisema kwamba wategemea upande mmoja, wakati mwingine ni shida, maanake kuna leo na kesho. Lakini ukiangalia pia na wao wanaweza kuwa na sababu zao, lakini wengi watu ni kudanganyana, ambapo kule kudanganyana katika kwenda kuoana hakuna maana. Ni vizuri tu useme ukweli wako, mimi ni taxi driver. Akupende ukiwa taxi driver hivyo hivyo, hata kama ameajiriwa, kama mko na kazi nzuri, mama mtasaidiana basi mnunue gari, alafu bwana atakuwa akipeleka lenu lenyewe. Kwa hivyo haina haja kabisa kwa kweli kudanganyana katika ndoa. Semeni ukweli, mtu akujue wewe wafanya kazi hii na mwenzako ujue anafanya kazi hii. Maanake hakuna uongo ambao hauna mwisho.
Mkala umesema ya kwamba watu ambao hawataki wake zao wafanye kazi ni waoga. Kwa nini unasema ni waoga?
Wajua kwa mazingira ya kampuni nyingi siku hizi ukitizama kuna mseto wa watu. Kuna watu wenye umri mkubwa, kuna watu wenye umri mdogo, na watu wengi siku hizi wenye umri mdogo unaona ndo wameajiriwa katika kampuni nyingi kwa sababu ni wepesi wa mawazo na kuleta upya katika malengo ya kampuni. Sasa kwenye mazingira kama yale, kuna saa nyingine unaweza kuona mtu ashaoa lakini akaja akakutana na mtoto wa kike anaanza kumtizama sema kumbe nilioa mapema mimi. Unaona? Sasa akaanza tena kumwandama.
Kumtamani.
Alafu kuna wanaume wale wengine ambao mtu ana tabia chafu za kwamba ashaoa labda, lakini bado yuandama sana mpaka yuaona yale anayoyafanya yeye ndo atakaofanywa huyu mwenzake.
Sasa ndio maana yuwazuia sasa. Yuwakwambia bana, wewe ukija hapa ujue mambo ya kazi yankusha, kila kitu wapata.
Lakini Mkala, wacha nikwambie baba, hata akiwa ndani ya nyumba ataaga ameenda kununua makaa na atamaliza kila jambo na arudi ndani ya nyumba.
Basi.
Kwa hivyo wanaume wanafaa waelewe, hata ukimfunga sana mbuzi pia, hata ukimfunga ukimfungua utaona vile atakavyotoka.
Pia
Kwa hivyo ni afadhali kumpatia mtu uhuru wa kufanya kazi.
Bi Msafwari, nadhani wakati ukiwa waishi na mwenzako, alafu ukiwa kila saa wamuonesha una dukuduku naye la kutomwamini, unapelekea zaidi ule uhusiano kuwa mbaya kuliko ukiwa wamuonesha una imani naye.
Huyo mbaya
Wamwambia mume wangu wasafiri, mke wangu wasafiri, lakini naamini ya kwamba utantunzia heshima yangu. Siku zote mke wangu nakuamini heshima yangu utantunzia. Atakwenda, lakini ile neno kila saa linamgonga gonga.
Kwenye roho kwa nini?
Yaani nishaaminiwa na hata hajaona.
Kwa hivyo afadhali usimwambie ile kwa kwambia ateke, haina haja ya kuambiwa.
Saa nyingine inaweza mfanya asifanye makosa.
Haya, yote tisa tumeyazungumza, lakini la 10 nasema mapenzi ni nyasi, popote yanamea.
Popote.
Ndugu zangu, kwenye pesa, kwenye ambapo hapana pesa, bora penzi. Lakini pia tunasema penzi haliliwi, eh?
Hapo sasa.
Haliliwi penzi, ushibe kwa penzi mwenzangu,
Tumbo halina kitu na kulavu.
Penzi haliliwi mpaka wewe umeshiba.
haliliwi, haliliwi.
I love you, I love you, tumbo la guruma. Brrr.
Lakini kuna I love you.
Haiwezekani. My love is blind wenyewe wajisema.
Mtazamaji,
Kwa hivyo waweza ukapenda popote pale. Kwa hivyo
mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe Weekend. Tukiwa tumezungumzia kuhusu hilo swala, wewe jaza lako pengo. Kama utakuwa una I love you na tumbo nafanya brr brr, au utakwenda angalia hiyo senti na hilo penzi.
Haiwezekani.
Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Nami ni Bi Msafwari wapenzi.